We, nimeona Wakenya wamereact, Wakenya wameshangaa, Wakenya wameshtuka. You remember story ya Anita Mugweru? This is the lady mwenye alichomwa kisu mbele ya mtoto wao wa 4 years. Imagine a 4-year old girl ali witness everything yenye ilifanyika mamake. So that family, Sonko alijitolea at least kuwa support during hii time ya kupumzisha mpendo wao, because bado Anita hajakuwa laid to rest, ni mipango ya mazishi yenye inaendelea and all that. So familia ilikuwa invited, mliwaona pale kwa Sonko, and the mom to Anita alikuja na their budget yenye walikuwa wameset, but pia that budget, watu wengi nimejaribu kupitia through comment section, wa yes, mnasemanga that watu wanaekanga budget kulingana na uwezo wao, maybe wanafeel wako na hiyo capacity, but guys, si walikuja kusomea Sonko like our boost, our support. So watu walikuwa na feel like hawa watu wako na tamaa, sijui wig 20K, sijui nyumba 170 ama walisema ni ngapi. Mara naona wengine wakisema, "Oh, hiyo nyumba ilikuwa two bedroom, hiyo ni ya 25K." We, watu wamejam, watu wamejam. But ile kitu iko ni hakuna mtu afanyange makosa, watu hukosea. Watu hukosea, na at least walipatana na mtu mzuri kama Sonko, akawa direct, akawaambia that is not how we do things here. Hapa like tunaendanga we deal with one thing at a time, unaona? So at least walipata mtu mpoa saidia mtu huyu. Mliona vile like Sonko ukuwa na sijui nini ukuwa nayo ina attracting watoto. Imagine huyo mtoto alikuja that day amesha bond na Sonko, like anafeel ako nyumbani, but mtoto ni innocent, mtoto hajui what is happening. My God, mpaka inafikia to a point watu wanamwambia Sonko ati sichukue tu mtoto vile ulikuwa baby James. Na by the way, she's pretty, she's a bright girl, but unaona familia yake ni familia pia inakaa inajiweza kidogo. Familia pia uwezo wake haiko chini, inategemea kama familia imeaccept Sonko achukue mtoto atachukua. Kama familia haijakubali, of course hawezi chukua, na familia haija complain about the mtoto kukuwa mzigo kwao, no. So wenye walileta that issue ya mtoto achukuliwe, unless itoka kwa familia. Si mliona the other day Sonko akiitwa mwizi wa mtoto? What if alienda akachukua ule mtoto like bila consent ya familia ya guka na shosho, ni nini ingefanyika? But ndio ujue Sonko kuwa mtu like anapenda tu vitu clean clean, hakupitia vichochoro, and that's why hata ule guy akijaribu ku blackmail haikuwork, haikuwork. Yeah, and that story Anita ni uchungu sana. Yani kila mtu tu anafeel ule mtoto. Ule mtoto kuna wakati itafika, unaona si mtoto mdogo, ni mtoto anaelewa kila kitu, itafika place amemiss mamake. Yeah, na hiyo time itakuwa the painful moment ya ule mtoi. We thank Sonko kwa kumtreat. Alikuja akaitisha chenye anataka akapata, and pia alioffer kuvisit ule mtoi kule nyumbani. The girl is happy. The girl is happy and I'm very sure that ameulizia mamake. Najua tu ameulizia mamake. Hakuna kitu uchungu kama hiyo. Heri yule mama unajua that alikufa tukazika. Hiyo naweza Yani alikufa na ugonjwa. Hiyo unaweza explain ya mtoto ama accident ama nini. But guys, kuuliwa. Now ile kitu sasa inauma sana, uconvince huyu mtoto ni ngumu sana cause she witnessed everything that happened. Mtoto alikuwa pale. And guys, ladies, kabla ifikie hapo, kabla tuache watoto wetu wakiwa yatima, heri tutoke mapema. Kabla tuache wazazi wetu wakilia, heri tujitoe mapema. But story ya Anita ni different. Hakujikalisha pale, hakukatalia pale. Alikuwa anahama, jamaa ameshikwa, anarudi, anakuja pale kwake. So she tried, by the way, she tried. She tried her best. Na ni uchungu sana cause jana kuna hii video nilipatana nayo ya rafiki yake anajiita friend. Ako pale TikTok. Like sasa ni kama anataka sijui ya trend ajulikane na jina Anita. Oh, sijui Anita nilimkanya. Yeah, ulimkanya, but after kumkanya what did you do? Ungemchukua umwambie tukae hapa? Ungemlazimisha, ungejaribu kumconvince? Because of course ni rafiki yako. Ama hao ni wale watu wenyewe wanaendanga kupiganisha na bwana yako. Wale wa kudanganyiria, hey, ako na boyfriend, oh, ako na nani. Hmm? 'Cause I'm like, Anita hayuko sahi. Anita hayuko sahi. But wewe uko pale ukipayuka ukisema vile ulimwambia atoke kwa hiyo ndoa, hakutaka kusikia. Hmm? It's like unafurahia kitu ilifanyika. Hmm? Hiyo itasaidia familia at this time. Hiyo isaidia. Anita ameenda, ameenda. Sirudi. Hata useme ulimuonya mara ngapi. Hizi leta uhai wake back. Na guys, choose your friends wisely. Choose your friends wisely. Si wale watu ile siku utakufa ataturn against you. Yani ataanza tu, Nilimwambia alikuwa hivi. Lakini kama msichana ana celebrate. Na maybe hata utashangaa sana ukikuja kurealize that huyo alikuwa anapayuka payuka ndio ako na huyu mzee. Kikulacho kinguoni mwako. That's why nasemanga better nikae bila friends. Maisha ya kukaa peke yako ni tamu. Ukiwa na siri zako unaongea na mamako ama ndugu zako na inaishia hapo. Si tunaambia mtu siri anaenda kuambia watu wengine na huko. So watu wangu, before you choose marafiki, tafadhali wachunguze, wafanyishe test. Kama mtu hajapita hiyo test, usikubali huyo mtu. Because that story ni uchungu sana, very painful. Huyu mtoto hakudeserve kubaki hivyo peke yake. In future angekuwa na masiblings, in future angeishi maisha poa akiwa na mamake. Maybe akiwa na mamake angeweza kumpea the best best life ever. But sahii kama angempea hiyo life mzuri, hataweza kumpatia. Because of what? Mwanaume like kuwa selfish. Anyways, what do you think about that story? Let me know. Subscribe.